Ya uchaguzi na mipaka sasa inashinikiza kupewa orodha ya mali ya umma inayomilikiwa na wabunge, maseneta, magavana na maafisa wa serikali wanaotafuta nyadhifa za kisiasa. Tume hiyo imewapa wahusika muda wa siku 14 kuanzia leo kupata habari hizo, na wale watakaopatikana kwamba wamekiuka sheria watazuiwa kuwania nyadhifa na kutozwa faini au kuhukumiwa vifungo gerezani.
Ikinukuu kifungu cha 14 sehemu ya kwanza cha sheria ya mwaka 2016 kuhusu makosa ya kiuhalifu, tume hiyo imesema kuwa mwaniaji yoyote au mtu mwingine yoyote hatatumia rasilimali za umma kwa minajili ya kufanya kampeni wakati wa uchaguzi wa kura ya maamuzi na wakati wa uchaguzi. Tume hiyo iliwaonya wabunge, maseneta na magavana dhidi ya kutumia rasilimali za umma kwenye kampeni zao, la sivyo mwaniaji huenda akatozwa faini ya kiasi kisichozidi shilingi milioni 2 au kifungo gerezani cha miaka 6 au adabu zote mbili. Tume ya IEBC imesema kuwa mgombeaji yoyote ambaye ni mbunge, gavana wa kaunti, naibu gavana wa kaunti, mwanachama wa bunge la kaunti, mfanyakazi wa shirika la kiserikali au kampuni ambayo inadhibitiwa na serikali atahitajika kutangaza vifaa vilivyo kwenye afisi zao. Kwenye taarifa, tume hiyo ya IEBC inataka habari hizo ziwasilishwe kwenye orofa ya 6 ya jumba la Anniversary Towers, kaunti ya Nairobi, kabla ya muda wa majuma mawili kuanzia tarehe 27 mwezi huu. Kulingana na IEBC, mwanachama wa tume hiyo, mtu yeyote atakayepewa jukumu na tume hiyo au shirika lolote lililoidhinishwa na tume hiyo litakuwa na mamlaka ya kutwaa au kuagiza kutwaliwa kwa rasilimali zozote za kiserikali zinazotumiwa kinyume cha sheria kwenye kampeni za uchaguzi. Irene Mchuma Udim, Darubini.